Unajua nilikuwa nataka
Sema vipi uje mwanangu mdogo wangu, uje uni huu uje uni wa kishamba uje.
kausha kausha kausha.
Wakishamba nini? Sikilizeni wewe wanangu.
Subiri, subiri. Uuni huo.
Kama vipi toeni vichenje tukatoe dongo wanangu.
Wewe naye anayumba mimi.
Wewe ukaongea la maana.
Kuyumba wapi mwanangu mida hii?
Mimi hela mimi sina kwa sababu gani uje mwanangu? Mimi nimepita kwa shemeji yako mwanangu hapo kati hapo. Ila akanipa hasa zote mwanangu, hapa nipo sina shilingi 10 nyekundu. Kama vipi wauni? Kwa nini mazingira tu?
Hela una wapi wewe mtu wa madili kila siku mwanangu, au unasemaje mwanangu?
Poa. Unazingua mtemo.
Wewe mwanangu. Unashinda kutoa hela mwanangu.
Poa, vipi mambo mengi.
Fresh vipi mdogo wangu?
Poa. Poa.
Poa vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Poa, fresh. Poa, sure.
Niambie mdogo wangu.
Mimi nipande sasa.
Niambie mdogo wangu.
Fresh.
Da fresh.
Aliliwa simu yote kila siku analiwa
Kama kawaida.
Niambie mdogo wangu.
Poa, mazingira nimemchukulia ng'ombe kati hapo. Sasa mazingira tukasukume sasa. Kati hapo babu, sitaki mpaka ujue tena.
Da barida. Sema unauza shilingi ngapi?
Ah, babu ile si dalali babu, ndio.
Sema vipi mdogo wangu? Mimi wewe unanijua mwanangu, mimi nitakuachia shilingi 15.
Ndio. 15 simu hiyo babu, mbona hela ndogo sasa.
Da. Hakuna mdogo wangu, yeye mwanangu goroka ili.
Goroka vipi unachukulia poa nini?
Mimi hapa mimi sipati kitu.
Kitu tambo hilo.
Nisikize kwanza mdogo wangu. Mimi sipati kitu ujue.
Upati kitu vipi sasa?
Mimi naweza kuforce ile maana mimi nikuungie. Mimi hapa mimi nikiuza 15,000 maana mimi nitauza 20,000. Yaani mimi nakugia 15,000 na mimi nabakia 5,000 na maisha yanaenda. Sasa ukitaka kuforce nikupe 20,000 mimi napata nini mdogo wangu?
Baridi basi malenye ya kufukua show tu.
Ila sema nini mdogo wangu?
Ehe.
Hujapiga hapa karibu, usio kaja kuletea na cheche ujue mdogo wangu.
Babu sijapiga karibu hapa, mara imetoa mbali, sijapiga karibu.
Kwa nini nakwambia hivyo mdogo wangu?
Unasemaje?
Kuna mtoto hapo huyo. Njoo kwanza. Huyu mtoto ujue jana mimi kaniletea nganja ujue. Unaona mdogo wangu? Yeye dogo mimi kaniletea dharau jana.
Babu, katika mambo haya hapa babu kuchukulia ng'ombe huyu mtoto mdogo babu.
Ila kama ingekuwa sio mdogo wangu wewe mimi nishamtia panga la kichwa ujue. Kwa sababu kaniletea
Hauna
Anayaweza nini?
dharau.
adabu she.
Wewe nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama kawaida.
Fresh she.
Poa vipi basi?
Ndugu zanguni, samahani kidogo.
Shehe hapa
Nadhani kwa busara zetu tungekaa tukaelekezana kama dakika kadhaa inshallah. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikasirike shehe wangu.
wewe mdogo wangu sikae chini wangu mdogo wangu.
Kaa chini ndugu yangu inshallah.
Wewe unajua huyu shehe ujue wewe usilete dharau, kaa chini tumsikilize shehe.
Kani ukikaa chini na kusimama usikia. Ndio nasikia babu.
Wewe hata mtoto unajua anakuwa jeuri
Mambo mengi babu.
Oh,
kishezi. Huyu
Niambie kama hivyo
anazingua mwanangu.
anakuwa jeuri kweli huyu mtoto
babu, nikausheni
Inatosha ndugu yangu,
ujue.
babu, nimeshapagawa.
inatosha.
Niambie shehe.
Ndugu zanguni, jambo la kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kwa hai mpaka muda huu, ama sivyo eh? Mimi nilikuwa napita na zangu msikitini, ila baada ya kuona ndugu zangu nikaona si ubaya kuwapitia kuwakumbusha, ili mradi twendeni sote msikitini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah adhani ashasoma, tuelekee msikitini kwa ajili ya Allah. Twendeni, mashallah, mashallah. Allah, tunyanyuke vijana tuelekee msikitini inshallah.
Nasema nini babu shehe nyungu babu, mimi najichenga babu.
Baridi mwanangu.
Niondoka zangu babu.
Jamani, muda wao inshallah tuelekee msikitini inshallah.
Sema vipi mdogo wangu? Yesu fresh. Mimi nitakucheki baadaye. Mimi naenda kuforce.
Oa baridi baridi basi.
Fresh tutaonana.
Basi inshallah ndugu zanguni, kwa kuwa adhana imesomwa muda mrefu, na mimi bora nitangulie inshallah msikitini, na ila anakusi zanguni tusikose kufika msikitini inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Kwa elimu jamani.
Yau tu wewe.
Wauni sema nini unajua? Shehe, unajua muda mwingine ukimwangalia maneno yake anaongea yana hekima, si unajua?
Kivipi bwana?
Yaani maneno yake anachoma. Kwa sababu kila siku tunawapoza watu, lakini tujue kwamba wale watu wanatafuta. Sisi ni vijana tuna nguvu, si unajua?
Vipi bwana?
Tunachoma wapi wewe?
Sijui kwanza hiyo kauli yako unaongea wewe uko usingizini au unaota?
Mbona hivi ndugu yetu?
Kwa sababu nashangaa mtoto.
Mambo yako sio kabisa.
Acha mapepe mwanangu.
Acha mapepe bwana.
Kwa wanangu nini unajua? Tumrudieni Mungu wetu. Mimi kuanzia leo huyu ni basi na kumrudia Mungu wangu.
Sasa
We nini babu, we nenda tu.
Acha mapepe mwanangu, usiwe kama Yuda. Hapa mwendo mkibuyu hakuna
Poa baridi, tutakutana huko huko.
mtoto wa mama yule.
kusalenda.
We mtoto wa mama tu, we nenda tu.
Azingua.
Mungu nani bwana?
Taka kaniletea kesi simu ya mama yake kaiba ujue tena niletea
Achana naye yule.
Vipi babu?
kesi mimi ujue mwanangu. Mtoto mkuda tu yule.
Nenda mbele mwanangu. Kakutana na mdosi mwanangu kamchomolea ile ile bunda kama yote yani.
Oya blaza, na taarifa mimi kachoma moto
Vipi? Wapi?
Ah?
Wapi?
hapo kati hapo, ile simu ndio imeleta msala.
Nasema kweli?
Kweli.
Da. Mwanangu, haya maisha bora tumrudie Mungu mwanangu. Haya sio maisha jamani. Da!
Kweli mwanangu, inabidi tumrudie Mungu.
Sio poa. Da, dogo wetu katuma moto.
Ay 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 ay.
Bir şeyde Bismillah dedim, yüreğim şahlandı, yüreğim şahlandı. Her bir sözde Allah'ım dedim, yüreğim şahlandı.